Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi. Biblia katika Wakorintho wa kwanza 2:10 hadi 11. Wakorintho wa kwanza 2:10 hadi 11, Biblia inasema hivi: maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Tunaona neno hapo eh? Anasema maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu akiwa hayuko katika Roho? Mimi naweza nikajua mambo yako, nikajua mambo yako, nikajua mambo yako kwa sababu tunashirikishana, si ndio eh? Hata wakati mwingine unaweza ukamwangalia mtu ukajua kwamba huyu mtu ana shida fulani. Lakini katika Mungu nani anaweza akafahamu mambo yaliyoko kwa Mungu mwenyewe? Maandiko yanasema kwamba Roho wa Mungu ndiye ajuae mambo alionayo Baba kwa ajili yako. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Kwa maana hiyo ni kwamba Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yetu na Mungu yuko kwa ajili yetu. Kwa hiyo huko ambapo Mungu aliko ni kwamba anawaza juu yetu, anawaza juu ya hatima yako, anawaza juu ya mapito yako ambayo unayoyapitia, anawaza juu ya shida yako ambayo unayopitia, anawaza juu ya mahangaiko yako ambayo unayopitia, anawaza juu ya maswali yako ambayo unayopitia. Na yeye analeta majibu kwako. Na anapotaka uyaombee ili yasambaratike, anamtumia Roho. Anapoona ndani mwako, anapochungulia ndani mwako kwamba umempa Roho nafasi, Roho ndio anajua kwamba Mungu anataka sasa ufanye, ndio uombe kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo anasema kwamba mwanadamu ndiye anayejua, lakini vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kioo cha kuchunguza mafumbo ya Mungu ni Roho wa Mungu mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Mungu ana mafumbo juu yetu, lakini nani anayeweza kuchungulia kuyaona yale mafumbo? Ni Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu tunaweza tukamtumia wapi? Kwenye maombi. Haleluya. Tunapoingia katika maombi, tunapoomba, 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 yako mafumbo ambayo wakati mwingine inakuja ratiba kwa Mungu, na hiyo ratiba kwa Mungu inabidi lazima aifanye. Lakini nani anaweza akatengua hii? Nani anaweza akatengua hili fumbo la Mungu? Mungu anakutaka wewe ndio uombe ukatae hiyo hali, ili yale ambayo yanaweza kuja kwako yasikufike. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo tunapozama katika Roho Mtakatifu ndio tunaomba. Sasa kama Mkristo, hata maombi tu ya kawaida, hata mahudhurio tu ya kawaida ya maombi, wewe hutaki. Hayo maombi ya kuzama yatakuwa lini kwako? Haleluya. Ni muhimu sana tuweze kuomba. Tumejifunza majuma yaliyopita kwamba maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Kati ya mtu aliyeamini na nani? Na Mungu. Lakini tukajifunza, tukaja tukasema kwamba ni lazima huyu mwanadamu aamini ya kwamba Mungu yupo. Lazima imani iamini ya kwamba huyo nayemwendea yupo. Haleluya. Na huyo ana majibu yangu yote kwa ajili ya kujibiwa. Tukawa tumejifunza. Lakini tusiachie tu hapo, yako maombi ya kina. Haleluya. Ndio maana unaweza ukaona watu wanaabudu, alafu utakuta kuna watu wawili watatu hawawezi kuabudu, lakini midomo yao inafanyaje? Inalalama. Omba sana kulalama mbele za Mungu wakati wa kuomba. Hana hata wakati amekaa muda mrefu alikuwa analalama, si ndio eh? Eli wakati anapita, anamwangalia, anasema kwamba hawa walevi ndio wanakuaga hivi hivi. Anasema wewe bwana vipi, umeshakunywa mvinyo tayari, alafu umeingia kwenye nyumba ya Bwana. Alikuwa maana mtu aliyechoka na kuomba huwa hata kutembea hatembei vizuri, kwa sababu kuna kitu ambacho ana shauku. Na maombi ambayo alikuwa nayo alikuwa ni maombi ya kuzama. Jamaa anapita kule, na yeye pia alikuwa hayuko katika roho. Eli, soma vizuri, alikuwa hayuko katika roho. Aliongea kwa sababu angekuwa katika roho angemuona huyu mtu amezama katika roho. Lakini anasema kwamba na wewe umeelewa saa hizi, si ndio eh? Alipotaka kutamka sasa, aanze kutamka, Bwana akaingiza chap neno, akabadilisha kauli.
Akasema kauli ya kwamba nenda, Bwana amefanyaje? Ameshakujibu. Wakati ule ule akapokea muujiza wake. Alipokea muujiza wake akiwa kwenye maombi yasiyotamkika. Haleluya. Maombi yasiyotamkika ndio maombi ya kiroho. Haleluya. Lazima ufikie kwenye kiwango ambacho cha kuomba mpaka ufikie kwenye kuomba kusikotamkikwa. Haleluya. Hata kama unaomba katika roho, unaomba kwenye lugha ipi, lakini hakikisha kwamba unajizamisha mwenyewe mbele za Mungu, unamwangalia Mungu yuko mbele yako na kusikiliza hoja zako. Na tunapomtafuta Mungu kwa bidii, Mungu amesema atapatikana. Tusipomtafuta kwa bidii, naye hatapatikana, kwa sababu hana haja na watu wasiokuwa na haja naye. Kwa hiyo level ambayo ulio nayo ya kiroho ndio ile ambayo Mungu anatembea na wewe. Lakini kumbuka kwamba uchanga utakaoendelea kuwa nao ndio utakupelekea hali hata ukaikosa nini? Ukaikosa mbingu. Kwa hiyo ni muhimu tunaishi maisha masafi, tunaishi maisha matakatifu, lakini ili tuweze kuwa na amani, ili tuweze kuwa na usalama kwenye mioyo yetu. Hata tukiwa wahitaji tutakuwa tuna furaha. Hata tukiwa na madeni, hata wakati mwingine Bwana atakupa furaha kwa sababu atakupatia fedha kwa ajili ya kuyalipa. Ni muhimu uombe katika roho, maana Bwana ndiye akutiaye faraja ya kweli. Haleluya. Haleluya. Bwana ndiye anayekupatia faraja ya kweli. Ndio maana wakati mwingine utakuta kwamba kanisa linaanza kusikiliza vijembe vijembe tu. Vijembe vijembe tu vya kwenye mitandao, watumishi ambao wameweza kumiliki media, basi wanaona kwamba hayo ndiyo hayo. Hapana. Na utakuta mtu ameandika pale, mimi namwangalia Mungu tu, hawa marafiki, ukiwa na marafiki wengi watakukwamisha, kwa hiyo kataa marafiki, kataa. Wewe unaweza kukataa marafiki, unajua watu kwenye mioyo. Unayemkataa leo ndio angekuwa msaada wako kesho. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba wapendeni maadui zenu na wanaowaudhi waombee. Wewe ambaye umeokoka, watu wote unapowaona ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama imara, wapelekee ujumbe, waombee, wala mtu asilete mahubiri ya kusababisha waone watu wengine hawafai, ni washirikina, ni wachawi, wakati hujathibitisha kwamba mtu ni mchawi au vipi. Hata wachawi Yesu aliwafia msalabani. Haleluya. Haleluya. Kuna dada mmoja hapa asiye anaitwa Norin, lakini sio huyu niliyomwombea leo. Dada mkubwa. Kwenye Facebook nikaona hivi, nilivyoona ameandika pale, akasema kwamba endelea kumtumaini Mungu, naendelea mimi kumtumaini Mungu. Nimesikiliza, si neno, alafu nimeanza kuwakataa marafiki wabaya. Ukiona mtu anakuzuia ondoka, kata mahusiano na yeye. Nini na nini na nini na nini na nini. Mimi nikaandika. Nikajitosa hapo, nikasema ngoja niandike. Nikamwambia dada, Mungu akubariki sana. Lakini wa kuaminiwa katika mambo yote ni Mungu. Sawa eh? Wa kuaminiwa katika mambo yote ni nani? Ni Mungu. Lakini kumbuka ya kwamba Mungu huwatumia wanadamu usiowajua kwa ajili ya majibu yako. Mwambie mwenzako hapo, Mungu huwatumia wanadamu usiowajua kwa ajili ya majibu yako unayoyaomba. Haleluya. Maana unayemkataa leo ndio anaweza akawa msaada lini? Kesho. Sasa watu wanapotezaje marafiki? Anaona kwamba leo amepata shida lakini hajasaidiwa. Kwa hiyo anamkataa huyu kwamba huyu hawezi kunifanyaje, kunifaa. Hajakusaidia kwa sababu naye hana. Lakini kesho unaweza ukapata shida, anacho, atafanyaje? Atakusaidia. Kwa hiyo kuna akili nyingine, wakati mwingine shetani anatumia hata mahubiri, wakati mwingine tunayoyahubiri kama watumishi wa Mungu kukupotosha. Zama katika maombi, umjue Mungu aliye hai, aliye ndani mwako, ili utembee sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu tukajua kwamba, tukaelewa kwamba ndani ya moyo wa Mungu yale mawazo ya Mungu anayotuwazia sisi, tunapoomba katika Roho Mtakatifu, Mungu huomba kwenye roho yako kupitia Roho Mtakatifu kwa ajili ya yale ambayo anayoyataka kwenye maisha yako yaweze kufanikiwa. Kwa hiyo wakati mwingine tumekuwa ni waombaji, tumekuwa tunalia mbele za Mungu, lakini kama tunakuwa hatuendi kwenye ile formula yake Mungu zaidi, mafanikio yetu yanakuwa ni machache. Kwa hiyo Roho wa Mungu, meanza moja hapa kwamba Roho wa Mungu ndiye husukuma ndani ya roho yako ili uweze kwanza kuyadaka na kuyaomba mpaka yatimilike. Roho wa Mungu Ndiyo yeye anasukuma ndani yako, anasukuma ndani ya roho yako ili uweze kwanza kuyadaka na kuyaomba mpaka yatimilike. Kwa hiyo kuna wakati wewe umekuja na ajenda zako, lakini Mungu ana mambo ambayo anataka uyaombee wakati huo, kama alivyosema tangu mwanzo. Haleluya. Haleluya. Sasa unayadakaje mambo ya kimungu ili uweze kuyaombea kama roho wa Mungu hayuko ndani mwako? Unapokuwa katika roho ndio unayadaka. Na unapoyadaka wakati mwingine akili zako hazina nini? Sema matunda. Hazina matunda kwa sababu haijabeba. Ni kwamba uko ndani katika roho. Ndio maana utakuta kwamba mtu anaingia anaomba ombi moja, alafu wewe unamaliza, alafu mwenzako bado amezama kwenye nini? Kwenye maombi. Amezamishwa na roho wa Mungu, anaomba, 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 kwa sababu anaomba vile ambavyo Mungu amekusudia sisi tuweze kuomba. Ndio maana kanisani tunatakiwa tuna maombi ya aina tofauti. Maombi ya Ijumaa tunasema kwamba sio maombi ya kuzama kwa muda mrefu, lakini tunaweza tukawa na maombi. Ndio maana ndani ya kanisa panatakiwa pana kikundi ambacho ni cha waombaji. Haleluya. Kile kikundi ambacho ni cha waombaji wanakuja, wanaomba na wanamwachia roho mpaka aseme amen. Ndio wanarudi, wanaenda wapi? Wanaenda nyumbani. Ile nguvu ambayo inapokuwa inatokea kwa wale wachache ambao wamejifunga mkanda ndio ambayo inaenda inaambukiza kwa watu wengine. Ndio utakuta kwamba kanisa linakuwa na waombaji ambao wanamtafuta Mungu kweli kweli, na wanaweza kusema kwamba Bwana anasema. Haleluya. Lakini leo hii tunaweza, alafu tunasema kwamba nisikia lakini sijui nani, lakini nimeona kitu kimepita mbele yangu, kumbe ni shangazi yako. Mungu alikuwa hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna maombi ya siku 60. Maombi haya ya siku 60 tunayoyaomba, tuje kwa pamoja katika kanisa la Mungu ili tuweze kuomba na tuombe maombi ya kuzama zaidi. Haleluya. Nilikuwa natamani hata watu saa 7 saa 8 waingie katika maombi, ili tunapokuja hata kwa ajili ya yale maombi saa 10 tunaenda pamoja na wale wengine waliochelewa, wale wametoka makazini mwao. Tunaomba, lakini tayari tutakuwa tumewabeba katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Wanapokuja na kuingia hapa, wanaona maombi yamekuwa nini? Yamekuwa laini. Roho Mtakatifu ndiye msimamizi mkubwa na ndiye anayetupeleka mbele za Mungu kwa yale tulio nayo. Lakini anataka aone akili yako na ufahamu wako unalenga nini. Panga maombi yako, weka ratiba yako katika maombi, lakini usiishie tu kwenye ile maombi, zama zaidi wakati unaomba katika ombi hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ajenda zako zinaweza zikapanguka wakati wowote ukiwa katika maombi, na kama unaomba katika roho. Na kama huombi katika roho, ajenda zako zinakuwa ni zile zile, utamaliza kwa nusu saa na utaondoka kwa nusu saa, utaenda kula ugali. Lakini kama ni maombi ya kuzama zaidi, utamwachia Roho Mtakatifu mwenyewe atafanya. Shauku yangu kwenu, naomba muombe sana habari ya kwamba Mungu, naomba maombi yangu yawe ni maombi ya kuzama zaidi. Haleluya. Ili Mungu aweze kuonekana hata katika yale ambayo yako mbele yako, Bwana aweze kuyajibu. Lakini mbili, Roho Mtakatifu anayajua mambo yaliyoko mbele ya maisha yako. Roho Mtakatifu anajua. Roho Mtakatifu tunapotaja Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo Mungu anajua kesho. Haleluya. Wewe unajua leo. Kesho unasema kwamba tukijaliwa tutaonana nini? Kesho. Lakini Roho Mtakatifu yeye yuko jana, leo na hata milele, kwa sababu ni Mungu. Lakini nafsi sasa ya Mungu ambayo Bwana ameitoa kwetu ili ikae ndani mwetu, ili iweze kufanya kazi na sisi kwenye utumishi huu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anajua mambo yaliyoko mbele ya maisha yako, lakini pia anajua ajenda njema za kiungu ambazo Mungu anazo katika maisha yako, lakini pia anajua ajenda za uharibifu wa adui. Haleluya. Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani, anajua Mungu anataka nini, lakini pia anajua shetani amejipanga nini dhidi ya maisha yako. Roho Mtakatifu akiwa anaondoka, tutaomba kwa ratiba zetu tulizojiwekea, na tutamaliza kwa ratiba zetu tulizojiwekea, na tutaondoka, tutatawanyika. Hii ni tofauti, si ndio? Tunapozungumza habari ya maombi ya kidini ni liturujia. Si tumeshaelewa? Hiyo ni liturujia. Kila siku, mwaka, miaka nenda rudi, ni liturujia. Lakini maombi ambayo ya mtu aliyeamini, anayeomba kwa akili, leo atakuwa na maombi, kesho atakuwa na maombi mengine, kesho atakuwa, sababu huyu mtu ana mipango Na hii mipango ana ratiba yake, lakini huyu mtu bado hajazama katika nini? Katika roho. Kwa hiyo yale ambayo Mungu anayataka hawezi kuyajua kwa sababu Roho Mtakatifu hajakuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Hajaomba na akamwachia Roho Mtakatifu amzamishe vile ambavyo Mungu anataka, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anajua mafumbo ya Mungu, anajua mawazo ya Mungu anayokuwazia wewe uliopiga magoti hapa. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu huyo huyo anajua kazi ya shetani na mipango ya shetani ya uharibifu dhidi ya maisha yako. Ndio maana unakuta kwamba mtu mwingine hapa anaweza akaomba kweli kweli, akaomba kweli kweli na akaombewa na mambo yakaenda vizuri, akarudi akiwa na amani. Ndani ya lisali moja maangamivu yakatokea. Maangamivu yanatokeaje? Ni kwa sababu hukumsikiliza Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu unapomsikiliza anakupa signal ya kwamba kuna mambo ambayo adui ameyapanga kinyume na mapenzi yako. Sasa unapoomba katika Roho, Bwana anakurejesha katika Roho. Shetani yuko katika ulimwengu wa kiroho, tunaelewa eh? Kwenye ulimwengu wa giza. Na huyu anapigwa huko huko wakati ameandaa kabla hajaanza kuchukua nini? Silaha, hajachukua mabomu yake ili akuangamize. Na wewe Mungu anakupa siri kwamba huyo adui amejipanga hivi na hivi. Kwa hiyo unapoomba katika Roho, wewe unamshambulia adui kwa sababu Mungu amekupatia hiyo package fulani ya kuangalia kwenye ufalme mwingine wa adui jinsi ambavyo anaenda kufanikiwa kuharibu maisha yako. Lakini tusipokuwa na maombi ya kiroho, tutakemea kwa jina la Yesu, ondoka, na ni kweli tutabomoa, zitaondoka. Lakini hujajua amejipangaje katika asili nyingine ile ya kiroho. Kwa hiyo ni muhimu tukaomba maombi ya kuzama zaidi mbele za Mungu ili Bwana hata yale ambayo adui aliyoyapanga dhidi yetu yasifanikiwe. Haleluya. Haleluya. Sisi wanadamu tuko sasa, tunaishi sasa. Yaani tukitoka hapa tunaenda kula chakula, lakini huo muda wa kwenda kula chakula akitusaidia. Si ndio tunasema hivyo eh? Mungu akitusaidia. Maana yake kwamba sisi ni kama tunatembea na ukuta. Unatembea na ukuta hivi. Uko hapa ndio unatembea nao kwa sababu hujui mbele yako kuna nini. Lakini Roho Mtakatifu anajua mbele unakoelekea. Anajua kuna nini. Unaweza ukatoka asubuhi ukasema kwamba naenda kufanya injili sehemu fulani, na Roho Mtakatifu akwambia usiende. Sio tu kwa mambo mabaya, anakwambia usiende. Jamani, kwenda kuhubiri injili ni habari njema au sio habari njema? Ni habari njema. Lakini Roho Mtakatifu anaweza akakwambia usifanyeje? Usiende, kwa sababu kuna jambo ambalo katika ulimwengu wa roho halitaenda vizuri kwenye maisha yako. Haleluya. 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 Kwa hiyo kuna wakati mwingine ambapo unaweza kusema kwamba fulani hajaja muda mrefu, ngoja nimtembelee, lakini moyo unasikia huko ndani unasema mwache. Kwa hiyo unamwacha. Unapomwacha Mungu anashughulikia. Haleluya. Kwenye Matendo 16 mstari ule wa 6. Tuangalie kwa Paulo na Timotheo. Matendo 16:6 hadi 7. Anasema kwamba wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bethania, lakini Roho wa Yesu hakuwapa nini? Ruhusa. Hawa watu walikuwa wanaenda kwa nia njema, walikuwa wanapeleka habari njema ya Yesu ili watu wapate kuokoka, lakini Roho Mtakatifu anawakataza, hakuwapa ruhusa kwa ajili ya kuweza kwenda huko. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ni Mungu na anajua yaliyoko mbele adui aliyoyaandaa dhidi yako. Kwa hiyo wakati mwingine kuna matatizo ambayo tunayaingia, lakini kwa sababu hatukumsikiliza au hatukusikiliza sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa tunaokoka kama Wakristo, kama waamini, ni muhimu tukakaa vizuri zaidi Mbele za Mungu. Tukiamua kwamba tunaamua kumtafuta Mungu, tumtafute Mungu kweli kweli. Nafasi ile ambayo unayoipata, chance ile ambayo unayoipata, hakikisha kwamba unaitumia vizuri. Usiwe Mkristo wa dini, kuwa Mkristo mwenye moto. Haleluya. Na Ukristo ambao unaambatana na moto wako ni pamoja na kuwa na maombi. Na maombi sio yale maombi tu ya kanisani, ya uwe na maombi ya ziada. Haleluya. Ya ziada nyumbani kwako. Lazima uwe na maombi. Lazima uzame katika maombi, umtafute Mungu. Ndio utajua Mungu anasema na maisha yako. Ndio utajua Mungu anasema na kile ambacho anataka kukifanya. Ndio Mungu atakufunulia habari ya siri za ufalme wa nani? Wa adui aliyoyaandaa dhidi yako. Lakini kama tutakuwa hatumsikilizi Mungu, tunaenda maombi ya kawaida, tutaenda na maombi ya kawaida, tunapokutana ndio tunaingia vitani. Tunasema kwamba hili jaribu limekuja sasa, natoka naenda ng'ambo nyingine ya pili. Lakini ni ukweli kwamba ungekuwa mtu wa rohoni, ni kwamba ungeweza kushinda kabla hata yule adui hajaanza kutuma majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua zile falme tatu. Tunapambana na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Tunapambana na wakuu wa giza katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Tunapambana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tusipokuwa watu wa rohoni, hatuwezi kupambana na haya majeshi. Kama haya majeshi asili yao yanapambana katika ulimwengu wa kiroho, ni lazima wewe Mkristo uliyeamini, uliokoka, maombi yako yao ni maombi katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Bwana alikutoa huko kwenye dini, akakuleta, akakujaza roho wake ili uwe na maombi yaliyotofautiana, ambayo maombi hayo yanazama, unakuwa ni mtu ambaye unaomba katika maombi ya ulimwengu wa kiroho. Maombi ya ulimwengu wa kiroho ndio yanayokupatia nafasi ya kumpiga adui kwenye ulimwengu wa roho kabla hajaja mwilini. Haleluya. Hatushindi tu kwa sababu tumeokoka au tunasali mahali fulani. Tunashinda kwa sababu tumeokoka, lakini pia ni waombaji wanaotafuta uso wa Mungu. Kristo lazima uombe na utafute uso wa Mungu. Bwana atakubariki na Bwana atakuinua zaidi katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati ambapo Roho Mtakatifu anakuzuia hata kwenye mambo mema, hata katika mambo mazuri anakuzuia. Anakuambia hapa usifanye, hapa usiende, kwa sababu anajua mwenyewe. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa namna ya kibinadamu kukubali ya kwamba Roho anaweza kuweka uzito kwamba usiende. Ni mtu ambaye ukimwambia hivi anasema haiwezekani. Haiwezekani. Yaani mimi naenda kushuhudia, Roho Mtakatifu ananiambia nisiende kushuhudia. Anasema hii ni kitu ambacho afanyaje? Haiwezekani. Haiwezekani. Lakini nakwambia inawezekana. Kama kuna mpango wa adui ulio kinyume na wewe, Roho Mtakatifu atakuzuia. Kama humsikii Roho Mtakatifu, utaenda na utajiingiza na utasema kwamba nilienda kwa ajili ya kuhubiri nikapata hili na hili na hili na hili. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya maisha yetu. Anataka twende mahali salama, tufanye, tuhubiri habari njema salama salimini. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kuelewa. Ili uweze kuelewa na kukubaliana na maongozi ya namna hiyo, inabidi Roho augue ndani yako na kukuita kwenye eneo la maombi, na namna mzigo mzito ulio ndani yako anavyoakatwisha kwamba hata hiki ninachoombea. Yaani kitu ambacho Roho Mtakatifu anaweza anakupa hali ya kuugua ndani. Sasa kuugua ndani, unauguaje ndani? Maombi ambao yanakutachi sana kwenye ufahamu wako, kwenye akili yako, kwamba ili kweli litawezekana kwa ajili ya kuweza kutokea. Lakini maombi ambayo yenye mguso, ambao yanamhusisha Roho Mtakatifu ndani, Roho Mtakatifu anakupa uzito zaidi kwenye moyo wako kwa ajili ya kuliombea lile jambo. Ndio maana watu wengine wakiwa wanaomba wanatoa machozi. Sio kwamba ni machozi ya furaha, yanakuwa ni machozi kana kwamba ni machozi ya uchungu kutokana na lile jambo. Haleluya. Sijajua kwamba imewakuta hiyo. Lakini unaomba maombi ya nini? Ya uchungu, kama vile mama mjamzito anapokuwa kwenye uchungu, mwili mzima kama unapigwa shoti, huwezi kuamka, huwezi kusimama, huwezi kwenda hivi.
Lakini ni Bwana amekukamata kwa ajili ya kusudi lake, kwa ajili ya maombi. Kuna maombi ya utungu. Haleluya. Maombi ya utungu. Nani anayesababisha mpaka awe na maombi ya utungu? Maombi ya utungu, unaomba hata pale ambapo Tanzania ingetakiwa ivamiwe, haivamiwi tena. Haleluya. Familia ingetakiwa iangamizwe, haiangamizwi tena. Hata kama Mungu alikuwa amekubali kufanya jambo fulani, lakini yale maombi yako mpaka ya utungu, mwili wako mzima, nafsi yako, akili yako, vyote havifanyi kazi, viko pale unalalama, Bwana anaweza akagairi hata leo. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu vingi ambavyo adui anapanga kuharibu maisha yetu. Lakini nikwambie kwamba njia moja wapo ya kuweza kumshinda shetani sio maombi ya kuombewa na mchungaji, ni maombi ya kujiombea mwenyewe ya kina. Haleluya. Mwenyewe ya kina. Tunapokuja hapa tunachocheana ili kupata moto. Nachukua hilo uweze kwenda nalo. Unapoenda nalo ndio linasababisha ya kwamba wewe uweze kuwa moto. Kwa hiyo kanisa ni kama chanzo. Inawezekana kuna wengine ambao hata fundisho hili la maombi ya kuzama kwa namna hii ndio mara ya kwanza wanalisikia. Kwa hiyo walikuwa wanajua tu kwamba tukiokoka tunaomba Baba kwa jina la Yesu Kristo, naomba Mungu nibariki, sasa hivi naenda kazini, naomba uwepo wako, neema yako initangulie katika jina la Yesu, amen. Jamani, hata watu wa mataifa wakikariri wanaweza kufanya hivyo. Lazima wakati mwingine maombi yetu sawa, wakati mwingine tutaomba hivyo, lakini lazima tuwe na maombi ya kukutana na Mungu, ya kusema na Mungu. Mungu alete mzigo alionao kwako. Kwa sababu kuna vitu vingine Mungu anaweza akafanya mwenyewe, lakini Mungu anasema kwamba hiki ili nifanye lazima mwanadamu ashughulike hapa. Mungu dakika hii anaweza akafanya ulimwengu wote ukaokoka. Dakika tu moja anaweza akafanya ulimwengu wote ukaokoka. Lakini hawataokoka kama wewe hujachukua nafasi ya kwenda kuhubiri nini? Injili. Kwa hiyo Mungu anakutaka wewe, sio kama nguvu zake zimepungua watu wasiokoke, hapana, nguvu zake ni zile zile. Lakini anasema hivi, aende mwanadamu anayenibeba mimi kunipeleka kwa wale watu, akahubiri habari njema ya ufalme, waokoke. Lakini Mungu mwenyewe kumwambia mtu, anaweza akamwambia mtu na akampa amani ya kwenda kanisani akaokoka mwenyewe bila kuongozwa sala ya toba. Tunaelewa hiyo? Tunaelewa hiyo? Mungu anaweza akakufungua akakuponya bila kuombewa na mtu. Mungu anaweza akawatoa wagonjwa wote walioko Mnazi Mmoja kwa dakika, kwa sekunde, wote wakainuka na wote wasema mimi siumwi mzima. Aliyekuwa amekatika mguu kaungana na akaenda. Lakini nini? Anafata yale ambayo anataka atukuzwe kwa wanadamu. Sisi ndio kufanya hayo mambo, na Mungu ametuachia sisi. Karama na vipawa vimeachiliwa kwa waaminio ili waende wakafanye hizo kazi. Ndio maana Mungu anakuangalia wewe. Kwa hiyo kuna mambo mengine Mungu anakutaka wewe ufanye ili afanye. Ndio maana ukisoma hata maandiko yanasema kwamba yatakayofungwa duniani mbinguni yatafanyaje? Yatafungwa, na yatakayofunguliwa duniani mbinguni yatafanyaje? Yatafunguliwa. Kwa hiyo Mungu anaweza akaangalia hivi mtu anateseka, anaumia, anafanyaje, anafanyaje, akila akasema mpaka afunguliwe. Akisimama mzee wa kanisa, akasimama mtu aliyeamini, Baba kwa jina la Yesu Kristo, huyu mama amefungwa kwa muda mrefu, namfungua katika jina la Yesu. Na Mungu naye anafanyaje? Anamfungua ili huyu mtu asilete kiburi. Ndio maana mikono yetu hii imejaa nguvu za Mungu kwa ajili ya kuweka mkono na ukafunguliwa na ukapona na ukasema kwamba Mungu ninakushukuru kwa sababu uliwatumia watu wako. Kwa nini Mungu anataka hivyo? Huyu anayefunguliwa leo, Bwana anamfanya kuwa chombo kwa ajili ya kuwafungua watu wengine. Haleluya. Tuna kazi ambayo Mungu anatutegemea sisi tuifanye. Lakini sio kwamba hiyo kazi ambayo tunatakiwa sisi tuifanye Mungu hawezi kuifanya mwenyewe. Anaweza akaifanya mwenyewe, lakini ametuachia hiyo kazi sisi tuweze kuifanya. Kwa hiyo tukutane, tuzungumze na baba yetu. Haleluya. Tuzungumze na nani? Na baba yetu. Na baba yetu atatusaidia, atatupa neema hiyo na nguvu hiyo itadhihirika ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ukubaliane na maongozi ya namna hiyo ili hali ya kuugua ndani mwako iweze kuonekana. Lakini mbili, pia kuna nyakati ambazo adui pia amekusudia mambo mabaya, hila, mipango miovu dhidi yako, ili uweze Ili uweze kuondoka hapo ni lazima uwe na maamuzi ya kuweza kuomba ili uweze kumtandika shetani katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo inaposema kwamba falme na mamlaka, wakuu wa anga katika ulimwengu wa kiroho na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho, ni wabaya, sio wazuri, ni wabaya kweli kweli. Wakikupata wanakugaragaza kweli kweli, wanakusulubisha kweli kweli. Lakini Mungu hataki upambane nao. Haleluya. Yaani maana yake moyo wa Mungu hautaki tukakutana na mabaya. Moyo wa Mungu unataka tushinde. Haleluya. Yaani unapigana vita kabla. Yaani unapigana vita kabla. Ndio maana kipindi hicho mataifa wakiwa wanavamia Israeli, huwa Israeli kwanza wanamuomba Mungu alafu wanaangalia. Kwa hiyo wanapigana kwenye vita vya kiroho kwa kumlingana Bwana. Bwana anawaambia mshashinda, nendeni mkamalize kazi. Si ndio eh? Kwa hiyo utakuta kwamba mnaanza kuomba. Kwa hiyo vita vyetu sisi, vita vyetu ni maombi. Haleluya. Uwe unajua una vita, huna vita, lakini huwezi kuwa bila vita. Huwa vipo. Na kama huna, shetani anaviandaa. Na kama shetani anaviandaa, lazima uzame kwenye ulimwengu wa kiroho, aionaye kesho aishughulikie kupitia wewe kwenye maombi ya kiroho. Daudi naye pia aliomba kwenye maombi ya kiroho. Alikuwa ni mwombaji. Na hata mabaya alipomkuta, chupa yake ya machozi ikakumbukwa. Daudi akaishi. Maombi ya Daudi yalikumbukwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapokuwa ni mwombaji, yale machozi ambayo yako katika ulimwengu wa kiroho, huwa kuna chupa yako kule mbinguni inajaa. Na ile chupa yako ndiyo inayokutetea siku ya mateso, siku ya shida, ndiyo inakumbukwa. Tulijifunza Ijumaa hapa kwamba hata sadaka zako unazozitoa kwa ajili ya utukufu wa Mungu zina kumbukumbu mbele za nani? Za Mungu. Kama Kornelio ambaye alitoa sadaka zikakumbukwa na nani? Na Mungu. Zilipokumbukwa na Mungu, Mungu akaona huyu mtu atakufa bila kuja wapi? Kwangu. Kwa sababu Yesu alikuwa ameshakufa wapi? Msalabani. Yesu alipokuwa amekufa msalabani, sheria ilibadilika. Hakuna anayeweza kuja kwangu bila kupitia kwa Yesu. Na yule jamaa alikuwa kwenye sheria, alikuwa anafuata desturi za sheria. Alikuwa ni mcha Mungu mzuri, lakini alikuwa kipindi cha sheria. Kwa hiyo angekufa kipindi cha sheria, bado hangemuona Mungu. Mungu akasema kwamba huyu mtu apate neema hii ya wokovu. Ndio maana Petro akaenda. Alivyoenda, Kornelio na watu wake wakafanyaje? Wakamwamini Bwana. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho kilikuwa kina kumbukumbu mbele za nani? Mbele za Mungu. Hakikisha kitu chochote unachokifanya weka kumbukumbu mbele za Mungu. Hata matoleo yako unayoyatoa, jua ya kwamba Bwana anayawekea kumbukumbu. Kuna siku utapita katika shida, lakini hiyo shida utaimaliza kwa urahisi kabisa, kwa sababu kuna kitu kinakumbukwa na nani? Na Mungu. Haleluya. Haleluya. Lakini pia hata maombi yetu ya akiba yanatutetea wakati wa ukame. Kuna wakati ambapo unapofika hata kuomba wakati mwingine huwezi, lakini kwa sababu kuna kipindi ambacho ulitumia hiyo nafasi vizuri ya kuomba, yale machozi yako ya maombi ndio yanafanya kazi wakati wa ukame katika maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu tukaomba. Sasa kama huna alama yoyote ya machozi alafu ndio unapita kwenye ukame, ndio utakuta mtu anakufa, anaenda na kunywa sumu, anaenda anajinyonga, alafu ameokoka. Hivi mtu aliyeokoka alafu akajinyonga anaenda mbinguni? Huyo amejiua, ni muuaji kama waoje wengine, kwa sababu hakumwamini Bwana. Moja kwanza, tukio la kwenda kujinyonga, hamwamini Mungu kwamba atamtetea. Lakini alikosa njia suluhishi ya kufanya badala ya hiyo uamuzi ambao ulichukua. Warumi sura ya 8 mstari wa 26 inazungumzia habari ya kwamba sisi pia ni wadhaifu. Ni wadhaifu kwa namna gani? Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Rumi 8:26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Sisi tuna maombi yale ya kawaida tunaoingia, yale ni maombi ambayo tunayaweza, Lakini yale maombi ya kiroho huwa kuna kaudhaifu fulani ambako tuliko nako. Kale kaudhaifu tuliko nako Mungu anakatia nguvu, kwa sababu kinyume cha udhaifu mbele za Mungu ni nguvu. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inapozungumza hapa kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, haizungumzii udhaifu wa kutenda dhambi. Inazungumzia udhaifu wa kina cha maombi, kwamba hatuwezi kuomba vile ambavyo Mungu amepanga. Wakati mwingine Mungu hutupatia package ya maombi wakati tumezama katika roho. Huo ndio udhaifu, kwa sababu hatuwezi kuomba vile ambavyo Mungu anataka sisi tuombe, lakini Roho Mtakatifu anakuja kutusaidia au kutukamilisha kwenye ule udhaifu, kuomba vile ambavyo Mungu anataka tufanyeje? Tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo huu udhaifu tunaozungumza ni udhaifu wa aina ya kuzama katika roho, na tusitumie hali hii ya kutenda dhambi tukasema sisi ni wadhaifu. Sisi si wadhaifu wa kutenda dhambi. Udhaifu huu unaotajwa ni katika ulimwengu wa kiroho, kuomba vile ambavyo Mungu anataka. Sasa mnanielewa hapo jamani? Biblia inasema kwamba watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora na hao ndio wanaopendezwa nao. Agano Jipya pia inasema kwamba iweni wakamilifu kama mimi nilivyo nini? Mkamilifu. Iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa hiyo mwanadamu kuishi maisha matakatifu inawezekana bila mjadala. Hatuna udhaifu huo. Lakini Mungu hututia nguvu kuishi vile ambavyo Mungu anataka. Udhaifu unaotajwa hapa kwenye kitabu cha Warumi ni ule udhaifu katika ulimwengu wa kiroho, kuomba vile ambavyo Mungu anataka. Haleluya. Nikiingia kwenye maombi yangu ya kawaida sijafanya dhambi. Haleluya. Lakini nikienda nikaomba, Baba naomba unisaidie, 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 lakini hata kakalia machozi ya kutamani kwamba nataka niingie katika roho na nikashindwa kuingia katika roho, ule ndio udhaifu unaozungumzwa. Si ndio watumishi wa Bwana? Ndio udhaifu. Sio kwamba mimi hapa ni mwanadamu tu, ni mdhaifu, ngoja nikachukue kabinti hapa ni unaona No, niende kwenye baa nikafanyaje? Nikanywe pombe. Mimi mdhaifu, nimeomba lakini Mungu anasema sisi ni wadhaifu. Unaenda kwa mganga wa kienyeji na kupiga nini? Chale. Huo sio udhaifu. Hiyo ni dhambi kama dhambi nyingine, ukifa unaenda motoni. Haleluya. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Udhaifu wetu ni kule kuomba kwa makusudi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tusitumie ile andiko namna hii. Wote ambao mlioko hapa tusitumie ile andiko kama watu wengine. Nasikia sana watu wanalitumia hivyo, na hata watu wengine ambao ni wahubiri wakubwa wanatumia hii, alafu wanafanya mambo ambayo yaliyo maovu, ambayo sio mazuri. Kwa hiyo ni vizuri sana tukawa makini. Hata kwenye mitandao lazima tuwe makini na usikilize kitu katika ulimwengu wa kiroho. Ha? Mbili, pamoja na hayo, hii ni habari ambayo Mungu anataka tujue kwamba kwenye eneo la udhaifu huwa kuna nguvu. Haleluya. Kuna nguvu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokwenda ndani mwetu si wadhaifu tena, bali tuna nguvu katika yeye. Na ile nguvu ya maombi tunayozama nayo ndio ambayo Mungu anatusaidia kuomba vile ambavyo sasa Mungu anataka. Kwa hiyo maombi yetu ni lazima yaweze kuwa na uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Lakini tatu, mtu mdhaifu anahitaji tiba. Kwa hiyo tiba yetu ya udhaifu ya kibinadamu ni kuomba katika nini? Ni kuomba katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hata ukiwa na hali kiasi gani, ukiwa na maisha mazuri kiasi gani, ukiwa unaomba, ukiwa ni mtu wa kiroho kiasi gani, lakini kama huzami katika roho, ni kwamba bado Mungu anataka upige mbio zaidi, uzame zaidi. Haleluya. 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 Maombi katika roho hayana usomi. Maombi katika roho yanahitaji unyenyekevu na maamuzi ya kukaa chini ya uwepo wa Mungu kwa ajili ya kunyenyekea na kuomba.
Haihitaji usomi, haihitaji fedha, haihitaji utajiri, haihitaji cheo. Na watu wengi ambao wanakuwa ni watu wa kawaida ni watu wenye vyeo. Kisha kuwa na vyeo, ni bishop fulani, ni askofu fulani, ni mtu fulani, maombi unafanyaje? Unaona kitu cha kawaida kwa sababu Mungu amekupatia majukumu. Majukumu unafirisika wewe, cheo kinaisha na unakuwa ni mtu wa kawaida. Ni lazima tunyenyekee. Ndio maana Yesu akasema kwamba aliye kwenu anayetaka ukubwa ni lazima akubali kuwa mdogo. Anayetaka kuwa mkubwa lazima akubali kutumika. Haleluya. Kwa hiyo sisi ndio tunatumika. Ndio maana Yesu alichukua maji akawanawisha wanafunzi miguu. Hiyo ni hali ya kuonyesha mtu mkubwa anatakiwa kunyenyekea katika mkono wa Mungu walio hodari. Haleluya. Asiache maombi ya kuzama, kwa sababu maombi ya kuzama ndiyo yanayoleta jibu ya hawa watu waweze kukaa sawa sawa na waweze kumtukuza Mungu kwa utukufu wake. Haleluya. Ndio maana watu wanashuka sana kwa sababu ya ile hali ya kiroho. Maombi sio utani, maombi ni kitu kikubwa sana ambacho ni daraja. Tulisema kwamba imani ni daraja ya kusababisha wewe uweze kufanyaje? Mungu akupe. Lakini hiyo imani inakamilishwa na nini? Kile kitu kinakuja kwa sababu kuna mvuto wa maombi, na ile imani inaweza ikavuka ng'ambo ya pili ikaleta kitu ambacho Mungu alikuwa anataka uweze kukipokea. Kwa hiyo ni muhimu tunapokuwa na maombi ya kuzama zaidi, ni kwamba tayari tumeshaenda. Maandiko yanasema kwamba yule mtu akapima ridhaa ikafika kwenye viweko vya nini? Vya miguu. Yaani ukiwa baharini kwenye maji yamepungua, alafu maji yamefika kwenye miguu, unakimbia utakako, si ndio? Lakini maji akapima tena yakafika wapi? Kwenye magoti. Kwenye magoti bado unaweza ukatembea na ukaenda rest. Maandiko yanasema kwamba akapima tena yakafika wapi? Kwenye kiuno. Kwa hiyo kwenye kiuno kuna mtembeo wake hapo. Akapima tena yakafika wapi? Ndiyo hiyo ambayo tunaizungumza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hii hapa, yani huombi, yani hutembei vile unavyotaka. Unatembea kwa uangalifu, lakini pia unaweza ukaogelea pia hata na kuzama mwenyewe moja kwa moja kwenye hayo maombi. Kwa hiyo kuna vipimo ambavyo vina nani. Usibakiwe kwenye maombi yakiwepo. Maombi haya unaweza ukaingia kwenye maombi ya magoti pia unaweza ukaomba, ukaingia ukaomba, lakini ukitoka ukabadilika ukawa ni mtu mwingine. Ukirudi kanisani una act, una maisha ya kuact, lakini wokovu wako umefika hapa. Lakini tujitahidi kwa ajili ya kuomba Mungu atuzamishe kwenye maombi. Anapotuzamisha kwenye maombi, kiwango chetu kinapanda juu zaidi. Ni ndio pale ambapo mtu akikuchezea kwenye masuala ya uovu, roho ya Mungu ambayo iko ndani mwako, unaanza kukasirika, unakuwa kama mbogo, mtu anataka kukuingiza kwenye eneo la unajisi. Lakini mtu akijaribiwa, ikafika tu ghafla mwanamke akakusimamia mbele yako akavua nguo, anasema kwamba hapa ndio msosi umefanyaje? Umeshafika. Unakataa kwa kugeza, lakini kumbe una lakini wakati mwingine unakimbilia kabisa. Lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu ametupa hii neema. Tunapozama zaidi kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu, tutakuwa watu wengine ambao wa tofauti kabisa. Haleluya. Niwaambie wapendwa, walio wengi hapa ni wadogo zangu, si ndio? Ni wadogo zangu, si ndio? Niwaambie, kama tunamtafuta Mungu na kama tunataka tufanikiwe kwenye huu ulimwengu huu wa kiroho, tukawa na mali kidogo lakini tukaishi kama matajiri, tumtafute Mungu. Haleluya. Tumtafute nani? Mungu. Tukizama kwenye kiwango hichi cha kumtafuta Mungu, kama mimi si kitu, Mungu naomba unifanye wewe utakavyo, Mungu atakufinyanga vile unavyotaka. Lakini chanzo ni nini? Jizoeze kwenye kuomba. Hujui kesho huyu jamaa anajiandaa kwa jambo gani. Hujui huyu jamaa silaha alizonazo, kwamba na wewe una silaha aina gani za Mungu za kumshinda huyu adui. Maandiko yanasema kwamba Roho Mtakatifu anajua hata mafumbo ya Mungu. Haleluya. Kuna vitu vya Mungu ambavyo anaviangalia katika ulimwengu wa kwake wa kukusaidia wewe uweze kusonga mbele, lakini katika ulimwengu wa giza ambaye anakufuatilia akurudishe nyuma au akumalize. Bwana ndiye atupae siri. Anasema vita si vyenu bali vita ni vya Bwana. Haleluya. Maana hivyo vita Mungu ndio anayepigana navyo.
Na Mungu hataki vitokee kwako kwenye maisha yako. Ndio anataka uombe ili uvimalize huko huko kwenye ulimwengu wa kiroho, ili katika mwili isijitokeze. Kuna magonjwa mengine yanatokea katika mwili, tungeyamaliza huko huko katika roho. Ndio maana sasa hivi watu waliookoka kuumwa ni kawaida. Lakini sio hata historia tu, watu wa zamani waliopata neema ya wokovu walikuwa hawaumwi, na mpaka wakajisahau wakasema kwamba mimi siumwi, na wakasema kwamba mtu ambaye anayeumwa hajaokoka, amefanya dhambi. Mnakumbuka eh? Na wewe si unakumbuka wewe? Tulikuwa na mchungaji naye anasema hivyo. Baadaye akaumwa na malaria akaanguka. Kulikuwa kuna watu wanasema hivyo. Mtu akiumwa amefanya nini? Dhambi. Kwa hiyo mshirika wake akiumwa anamwendea, anamwambia kwamba nataka nikuongoze sala ya toba, sema umefanya dhambi gani mpaka ukaumwa. Sasa huyo mshirika angekuwepo leo wakati yeye anaumwa, na yeye angeenda, mchungaji niambie umefanya dhambi gani mpaka ukafanyaje? Ukaumwa. Kwa sababu gani? Wakati mwingine miili yetu ni miili ya Mungu. Haleluya. Ni hekalu la nani? La Mungu. Mungu hataki tupite kwenye shida kwa sababu usiku umeshaingia. Haleluya. Usiku umeshafanyaje? Umeshaingia. Hivi tunapohubiri hivi sio mchana tena. Hii ni jioni saa 12:30 inaenda usiku unaingia. Na kama usiku unaingia, Mungu anataka kazi zaidi, kuwaleta watu zaidi kwa nani? Kwa Yesu. Alafu ataacha umwe. Huumwi. Kuna kitu Mungu anataka akupe afya njema, alafu anataka uwafikie watu wengine ambao hawajafikiwa. Sasa anatukarabati vipi? Anatutengeneza vipi? Anasema tujenge mahusiano yaliyo mazuri na yeye. Na kujenga mahusiano mazuri na yeye ni lazima muwe karibu, mzungumze. Haleluya. Haleluya. Umwambie ulio nayo na yeye akwambie mambo ya siri aliyoyaandaa kwa ajili yako. Lakini akwambie habari ya mbinu ya shetani aliyoiandaa kwa ajili yako na jinsi ambavyo unatakiwa utamke ili atume majeshi. Yuko malaika Mikael na malaika zake. Kazi yao ni kupiga ufalme wa giza. Lakini anapigaje ufalme wa giza mpaka wewe useme? Ndio maana Roho Mtakatifu anachukua yale mafumbo ya Mungu anapokuwa anayaweka hivi, anasema kwamba huu hapa ni mpango wa adui, ukae hapa, huu hapa ni mpango wa adui, ukae hapa. Unaona kule ndani una kumbe huko kuna vifo vinatokea vingi, majeshi yanadondoka, yanaanguka. Wewe unaona kwamba ulikuwa unaomba tu katika roho. Hivyo ni vita katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unaomba vile ambavyo Mungu anataka sasa utembee kwenye ule uwepo, utembee ili unapotoka unasema kwamba kwa kweli leo nimeomba. Unaonaje ukiomba masaa matatu manne, maombi tu ya kawaida, ukakaa ukaomba ukaomba, hata ukavuta tu hisia zako tu za kawaida, alafu ukitoka si unajisikia raha sana. Alafu nikwambie unajihesabia haki, sema leo nimeomba. Haleluya. Wakati ni kaharufu tu kadogo tu wako. Sasa Bwana anataka ukaipata ile harufu yenyewe kwenye mvuke ule, uingize kwenye chungu, yani uso wako uingize kwenye chungu ndoo. Ukitoka hivi unakuwa kama Musa. Musa alikuwa na utaji kwa sababu alikuwa kwenye uwepo wa Mungu. Na kule alikuwepo tu, kazi yake tu alikuwa anapewa amri na nani? Na Mungu. Alikuwa linaomba, alikuwa anakula nini hatujui. Sasa wewe unaenda huko kwa ajili ya kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana tukamwangalia Mungu na tukajifunza mambo mazuri kwake. Kwa hiyo hiyo ni tiba ambayo ni muhimu. Haleluya. Kwa hiyo ukishakuwa katika hali hiyo ni nzuri na inakujenga, itakuimarisha vizuri kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nne, unajengwa utu wako wa ndani. Unajengwa utu wako wa ndani, ule utu. Utu ni nini? Utu ni mtu. Yaani ndio wewe mwenyewe, ile hali ya ndani, yaani uzima wako unakuwa unaimarishwa na unajengwa. Ndio pale unapotoka asema kwamba hata kama utu wetu wa nje unachakaa, haleluya, lakini utu wetu wa ndani unafanywa nini? Upya siku hadi siku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Wakorintho 14:4 wa kwanza 14:4 inasema kwamba unajengwa utu wako wa ndani. Anasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga nini? Kanisa. Kwa hiyo utu wako wa ndani unakuwa unajengwa. Utu wako wa ndani unakuwa unaimarishwa.
Utu wako wa ndani unakuwa unafinyangwa vizuri. Unapotoka hapo unakuwa ni mtu mpya. Haleluya. Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Yamekuwa mapya. Kwa hiyo kuna ujenzi wa utu wa ndani, na ujenzi huu wa utu wa ndani husababishwa na nguvu ambayo ya Roho Mtakatifu ambayo iko ndani mwako, ambayo inayokuzamisha katika yale maombi. Na hapo unatembea ukiwa na furaha, unatembea katika hali ya kuridhika, lakini pia unatembea katika changamko la Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Hii ni teknolojia ya Mungu ya kuwahuisha watu wake na kuwarejezea nguvu ya ndani. Nguvu ya ndani inarejezwaje? Inarejezwa kwa kuomba maombi ya kumaanisha kuingia ndani au kuzama ndani zaidi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho, huwezi kuomba kwa kunena kwa lugha kwa masaa mawili kwa mfumo huu alafu ukaendelea kuwa mtu wa huzuni. Yaani unaingia kwenye maombi ya kina namna hii, alafu unaamka unaondoka na uchungu wako. Umeelewa? Yaani una mambo fulani ambayo umekutana nayo, alafu ukajizoeza katika hali ya kuomba, alafu ukaingia katika maombi hayo ya kuomba lisali moja, masaa mawili, masaa hata mpaka matatu katika roho, alafu ukaamka, alafu una uchungu, una huzuni, una nini na nini, bado vipo vimekukamata. Jua bado ulikuwa hujaomba, ulikuwa kwenye ulimwengu mwingine. Maana kuna ulimwengu wa Mungu na kuna ulimwengu wa shetani. Lakini kama ni ulimwengu wa kimungu, mizigo yako yote inatuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Afya yako inakuwa nzuri, afya yako inakuwa ni njema. Ndio maana nazungumza habari ya afya ya kiakili. Bwana Yesu asifiwe sana. Afya ya nini? Haya ni matatizo ya afya ya nini? Ya kiakili. Uko na Yesu lakini unatembea katika hali ya huzuni, hali ya nini, bado afya yako hiyo ulionayo iliyosalia izamishe katika maombi, uone mkono wa Mungu unavyofanya mambo makubwa. Kwa hiyo huwezi kuomba kwa kunena kwa lugha kwa masaa mawili au matatu alafu ukawa ni mtu wa huzuni. Hapana, lazima maisha yako yaweze kubadilika. Maisha yako yanabadilika kwa sababu umeomba na umekutana na uweza wa Roho Mtakatifu. Na pale unapokutana na uweza wa Roho Mtakatifu ni kwamba Mungu anashughulika na maisha yako. Nikwambie, Mungu hawezi kuwatengeneza watu wengine alafu wewe bado hajakutengeneza. Ukiona kwamba unatumika vizuri sana nje, ni kwamba wewe pia ulijua na uliomba Mungu akutengeneze. Na watu wenye akili na afya njema wanapoingia kwenye maombi, hawaanzi kuwaombea watu wengine, wanaanza kujiombea wao kwanza ili waweze kuwa na afya nzuri. Haleluya. Uweze kuwa mtu wa kiroho, alafu ndipo Mungu sasa anakupa kuvuka mipaka. Unavuka mipaka sasa kwa ajili ya kuwaendea watu wengine, kwa ajili ya kuweza kuwaombea. Nataka nikwambie, maisha yako yakiwa sio mazuri mbele za Mungu, Mungu hatakutumia, na utasema kuna mtumishi yule, kuna mtumishi yule, kuna mtumishi yule, kuna mhubiri yule, kuna mwalimu yule, lakini kwako wewe haitatokea kwa sababu bado hujajibidiisha na hujajikabidhi kwa Mungu. Mungu akakutengeneza na akakufinyanga vile ambavyo unavyotaka. Haleluya. Mungu hatatuinua kwa sababu tumekuwa watu wa muda mrefu katika kanisa. Hatatuinua kwa sababu tumekuwa watu wa muda mrefu katika wokovu. Atatuinua kwa sababu tumeamua kufanya kazi yake, lakini pia tumeamua kumtafuta kwa bidii. Haleluya. Tunapomtafuta Mungu kwa bidii ndipo atakapoonekana. Nikwambie, kiasi cha kutoa pepo na kuponya sio kiasi cha maaskofu wala sio kiasi cha wachungaji, ni kiasi cha kila aliyeamini. Kila mtu aliyeamini anaweza akatoa pepo, kila mtu aliyeamini anaweza akamfufua mtu, kila mtu aliyeamini anaweza akawaponya wagonjwa, kila mtu aliyeamini anaweza akafanya kazi zile zile ambazo Yesu alizifanya hapa duniani. Lakini ni kwa sababu tu sisi tunajidharau na tunajiweka wapi? Chini, kwa sababu tunaona kwamba kwenye ulimwengu huu kuna vitu tunavipatia kipaumbele na vile vitu vinakudumaza. Baadaye shetani anakunyongelea hapo, habari yako unakufa nje ya wokovu. Ni vizuri sana tukajua ya kwamba sisi ni watumishi kama wengine. Haleluya. Tunaweza kufanya kitu kama wengine. Haleluya. Wewe ni kama kina Reinhard Bonnke. Haleluya. Haleluya. Wewe ni kama kina Serulo. Haleluya. Wewe ni kama kina Benny Hinn. Haleluya. Wote hao walikuwa ni wanadamu kama wewe na walifanya kazi kama wewe.
Na mambo makubwa yalifanyika kama wewe walipoamua kujinyenyekesha na kuomba. Nikwambie, wahubiri wakubwa wengi, siri ya kuinuka kwao ni kwa sababu ya maombi na kuandaa vikundi vya maombi kwa ajili ya kuombea ile huduma. Ishara na maajabu inaweza isitokane na maombi ya muhusika, lakini ikatokana na maombi ya hawa watu waliokuwa roho moja naye, kutokana na shughuli mtu anazozifanya kwa ajili ya kwenda huku na kule na kule. Sisi wote hapa tuna nafasi ya kuwa na upako sawa. Haleluya. Tumtafute Mungu, tutaona ukuu wake, tutaona neema yake. Haleluya. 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 Kwa hiyo Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe hapo, maana yeye anenaye kwa lugha husema na watu, hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Kwa hiyo kuomba kwa lugha ni swala la kimahusiano baina ya kwako wewe binafsi na Baba wa mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kumtafuta Mungu na kumwomba Mungu. Haleluya. Maombi haya ya siku 60 ni maombi ambayo ukiyazingatia yatakupeleka kiroho zaidi, maana maombi haya ni kama mtu anayetengeneza mifereji ya maji katika shamba lake wakati wa kiangazi. Nikizungumza hivi, kama kuna watu ambao wanalima, haswa watu wa mikoani, huwa tunaandaa yale maji ya kunywesha. Mnayajua eh? Yale maji yale. Mchungaji anajua kwa sababu kule kwetu yapo kule. Ya, kiangazi unaandaa shamba, unaweza ukalima, unaweza ukapanda, alafu ukachukua maji, ukaanza unafungulia. Maji yanatiririka kwenye nini? Kwenye. Kwa hiyo haya maombi ni kama mtu ambaye yuko kwenye shamba ameandaa mifereji, sasa anasubiri maji yafanyaje? Yapite. Huu ni wakati wa kuyaruhusu maji yapite kwenye maisha yako. Haleluya. Na kama unataka iwe hivyo, ni kwamba ni muhimu ukaweza kuomba ukiwa nyumbani mwako. Tumia hii fursa ya kufunga na kuomba. Omba katika hali ya uhalisia, Bwana atabadilisha maisha yako. Utakuwa ni mtu mwingine. Haleluya. Maisha yako yatachange. Haleluya. Na utakuwa ni mtu ambaye amebarikiwa na Bwana, lakini utatembea vizuri na Mungu atalibariki jina lako na kulikuza jina lako, na utakuwa ni mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Maombi ya kina. Mwambie mwenzako maombi ya kina. Maombi ya kina hayahitaji mafundisho, yanahitaji zoezi la kwako wewe mwenyewe binafsi kuwa na maombi ya kina. Maombi ya kina unaweza ukafanya ukiwa nyumbani kwako, ukaingia chumbani kwako, ukazima ile TV, sawa eh? Na ukaanza kumuomba Mungu kwa sauti yako ambayo Mungu amekujalia, na ukamwambia Mungu, naomba nikuone. Bwana atajifunua kwako. Na Mungu akijifunua kwako akuone, lazima akuweke kuwa mtu wa kiroho ili uweze kumuona. Na utamuona kwa namna yake atakayojifunua kwako. Haleluya. Haleluya. Na maisha yako yataweza kubadilika. Mungu hana mazingira, lakini ni lazima hata kwenye nyumba yako buni mazingira. Nilifundisha ujumbe unasema kwamba buni mazingira ya kutafuta uso wa nani? Wa Mungu. Mnakumbuka eh? Buni mazingira ya kutafuta uso wa Mungu. Kuna maeneo mengine ukiomba ni kama unapiga kelele na hutazama, na mtu yeyote anaweza kaingia na nani, lakini buni mazingira ya kutafuta uso wa nini? Wa Mungu. Hata unapokuwa kazini ni muhimu ukabuni eneo ambalo ni la kimya. Kama unataka kuzama, kama ya kawaida yale hamna shida, piga tu huku huko, Baba kwa jina la Yesu Kristo, nafungua geti watu wanaingia, Baba kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu ni... Lakini hicho ni kiasi sawa cha kuomba, lakini Mungu anataka zaidi ya hapo. Una muda gani kwa kutafuta uso wa Mungu? Tena nikwambie, ukitafuta uso wa Mungu utaona tu kuna unyenyekevu fulani unakuja ndani mwako, wala hujauhitaji, lakini wenyewe tu unatiririka. Alafu unaanza kuwa mwema hivi yani. Yaani unatembea kama mwema hivi. Unajua sasa hivi unatembea kawaida, lakini ukiwa mwombaji unatembea kama mstaarabu fulani, kama mwema hivi, unaona? Unajihisi kama mtu safi. Alafu utakuta hata tabia zenyewe, yani hata mtoto aki nini, yani vile hata kuzungumza naye, yani kuna hali ya wema hivi. Umeona eh? Hata ile hali tu ya kumjibu mke wako tu akikuuliza swali au mume wako amekuuliza swali, ile hali tu ya kuzungumza naye yani inabadilika. Tusipokuwa waombaji wa maombi ya kuzama, Wewe una nini? Wewe una kazi na mimi nina kazi. Nini na nini na nini na nini? Nini na nini na nini na nini na nini? Kila siku nyumba zinakuwa na nini? Lakini familia zetu zitabadilishwa kwa maombi ya unyenyekevu. Tukinyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, tutaweza kunyenyekeana sisi kwa sisi. Kila mtu atamthamini mwingine. Haleluya. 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 Alafu nikwambie siri nyingine, tukizama sana na kuzoea sana kwenye eneo la kuomba, hatutakuwa na maneno mengi. Ndio maana Yesu alisema kwamba ndiyo yenu iwe ndiyo na hapana yenu iwe hapana, kwa sababu maneno yenu yana nguvu na yanafanya kazi. Tunakuwa na maneno mengi kwa sababu sio waombaji, lakini tukiwa waombaji wa kuzama kwa kiasi kile, Bwana atatutengeneza. Tusimame tumshukuru Mungu.